Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtizamaji. Basi karibu tena tuendelee na kipindi chetu cha Walk Through the Bible au Tembea ndani ya Biblia. Kama ni mara ya kwanza kuungana nasi, tunaukaribisha kabisa mpendwa mtizamaji na msikilizaji katika YouTube channel yetu ya Injili Nje ya Kuta za Kanisa ili uweze kujifunza neno la Mungu pamoja nasi. Basi tuanze kipindi chetu hiki kwa kumshukuru Mungu. Baba yetu wa mbinguni, Bwana tunakushukuru, asante Jehova kwa ajili ya kuwa nasi, kutupa wasaa kujifunza neno lako Bwana. Japo kwa ufupi, lakini tunaamini Roho Mtakatifu aishie ndani yetu Bwana, atakwenda kutukumbusha, kutufundisha yote kwa ajili ya utukufu wako. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amina. Katika vipindi vilivyopita nilitafsiri Biblia ni nini na nikaelezea tofauti ya Biblia kati ya Biblia yenye vitabu 120, Biblia yenye vitabu 73 na Biblia yenye vitabu 66. Sasa leo tutasogea mbele zaidi kujifunza neno la Mungu kwamba yamkini kuna nini ndani ya Biblia ili watu waweze kujua ndani ya Biblia kuna nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nadhani nitajikita kwenye kuchambua hasa Biblia yenye vitabu 66, yenye vitabu 66 kwa sababu kwa dini na dhehebu langu linanihitaji zaidi kusoma Biblia na kujifunza Biblia yenye vitabu 66. Japokuwa nimesoma na nimekuwa nasoma na kutumia kufundisha Biblia yenye vitabu 73. Biblia hii ina vitabu 73. Sijapata bahati ya kuipata Biblia yenye vitabu 120. Nitakapoipata basi nitaileta mahali hapa ili kuweza kukuonesha mpendwa mtazamaji, kuweza kujifunza pamoja na kujua yamkini ni nini ambacho kipo mle ndani. Sasa kwa ufupi tunasema Biblia ni mkusanyiko au ni maandiko matakatifu ya Mungu. Biblia ni mkusanyiko wa vitabu au vitabu vingi pamoja, lakini lazima viwe na maandiko matakatifu kumhusu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia ambayo nataka tujifunze leo pamoja ni ina vitabu 66. Na Biblia hii imegawanyika katika makundi makubwa mawili: Agano la Kale na Agano Jipya. Kwa hiyo tutakuwa tunatembea katika msingi wa maandiko ambayo nimekwambia. Sasa ni vyema kufikiri kwamba au kukubali kwamba Biblia ambayo tunaitumia yenye vitabu 66 imegawanyika katika sehemu hizo kuu mbili ambazo nimezisema, Agano la Kale na Agano Jipya. Na Agano la Kale lina vitabu 39 na Agano Jipya lina vitabu 27. Na katika mgawanyiko huu kwa ujumla wake vitabu hivi 66 tunakadiria kwamba Biblia imeandikwa kwa miaka 1500. Wapo wanaosema Biblia imeandikwa kwa miaka 1600 AD. Tusipingane nao kwa sababu sisi nia yetu sio kujikita kwenye numbers kwa miaka na vitu kama hivyo, lakini tunataka kutafuta kusudi la Biblia ndani yake ilikuwa ni nini kwetu sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia katika makundi mawili, Agano la Kale lenye vitabu 39 limeandikwa kwa miaka 1000 unapoanza kusoma kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki. Na hii yenye Agano Jipya lenye vitabu 27 unapoanza kitabu cha Mathayo mpaka kitabu cha Ufunuo, tunasema imeandikwa takribani kwa miaka 100. Nimekuwa ninaeleza kwamba watu wengi swali linaloweza likainuka hapo ni kwamba miaka mingine iko sehemu gani? Kwa sababu ukichukua miaka 1000 na ukachukua miaka 100, hapa katikati unakuta kuna tofauti. Ukisema ni katika imeandikwa kwa miaka 1500, kuna tofauti ya miaka 400 haionekani ilipo. Na ukisema imeandikwa kwa takriban miaka 1600, kuna miaka pale 500 haipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaenda hivyo kwa sababu kitabu cha mwisho cha Malaki, nabii mdogo huyu kuweza kuzungumza au kuyaeleza yale ambayo Mungu alitaka awafikishie watu, tunakuta kwamba pana miaka 400 ya ukimya ambapo Mungu hakuendelea kuzungumza na wanadamu. Lakini pia hapa katikati pana miaka 100 ambayo watumishi wa Mungu au kanisa la Mungu lilipita kwenye shuruba na dhoruba kubwa sana hapa katikati, chini ya utawala wa Kirumi, ambapo watu walikata tamaa kabisa. Sasa hapa katikati unakuta ile miaka 400, kwa hiyo ndio ambapo imetumika hapa katikati.
Tunapokuja kuanza kuona kuzaliwa kwa Yesu, tayari tunaanza kupata ile miaka 100 ya uandishi wa vitabu vya Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema Biblia hii yenye vitabu 66 imeandikwa na watu takribani 40. Waandishi wa Biblia mle ndani ni takribani waandishi 40. Na katika Agano hili la Kale lenye vitabu 39 limeandikwa na waandishi 30. Ina maana tukitoa wale 40, Agano Jipya lenye vitabu 27 limeandikwa na waandishi 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mpaka mimi nakuja kusoma Biblia sasa hivi na kufundisha wewe mtizamaji, ni takriban Biblia imeshatafsiriwa kwa zaidi ya lugha 1200 na kuendelea. Yale maandiko ya neno la Mungu yametafsiriwa kwa zaidi ya lugha 1200. Na katika hiyo, katika Biblia hiyo yenye vitabu 66 tuna katika mimi kupitia kwangu mapitio ambayo nimeyapitia mimi, nimejifunza na nimeona kwamba Biblia ina sura au milango 1189. Hii Biblia ya vitabu 66. Lakini katika hiyo Biblia ambayo ninaitumia ina takribani ya aya 31,102 aya ambazo ziko ndani katika hizi sura 1189 zina aya 31,102. Na hii nitakuja niielezee kwenye makosa ya watumishi wanayoyafanya katika yamkini kwa kujua ama kutokujua. Neno sahihi ni aya na sio mistari, kwa sababu mistari inategemeana na Biblia na mwandishi alivyoiandika. Kama Biblia hii ukifungua hapa ndani unaona imeandikwa moja kwa moja, yani toka mwanzo mpaka mwisho, yani neno limetembea hivyo. Lakini kuna Biblia ambazo zimegawiwa hapa katikati. Sasa ukitumia neno mstari, manake inategemea na size ya mwandishi aliyoiweka katika yale maandishi. Manake inaweza ikatanuka au ikapungua, nikiwa na maana mistari ikaongezeka au ikapungua. Kwa hiyo neno sahihi, kama mtumishi usitumie mstari, tumia aya, itakusaidia sana na watu wako watakuelewa. Unaposema mstari, mtu anaweza akasema mstari mmoja, kwa sababu aya unaposema labda Luka 2, manake Luka mlango wa pili unasema aya ya 3, unaweza ukaisoma ile aya yote, kile kifungu chote. Lakini ukisema mstari unaweza kukuta kuna mstari mmoja, wa pili, wa tatu na wa nne, lakini ni aya hiyo hiyo moja. Kwa hiyo katika Biblia ambayo mimi nimejifunza ina sura ambazo nimekwambia au milango 1189, Biblia hii ya vitabu 66, na mle ndani ina aya 31,102. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama ambavyo nimetangulia kusema, nitakuwa nimevigawa vitabu katika mafungu mawili makuu, Agano la Kale na Agano Jipya, lenye vitabu 39 na vitabu 27, lenye waandishi 10 na waandishi 30, ambalo limeandikwa kwa miaka 1000 na hili limeandikwa kwa miaka 100. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mpendwa mtizamaji, ninakushukuru kwanza kuchukua nafasi na fursa kunisikiliza ili kuweza kujifunza neno la Mungu pamoja. Ninakushukuru pia nikiamini kwamba kwa mafundisho ambayo tumeanza hapa pamoja, ni dhahiri kwamba sasa neno la Mungu litaenda kukaa kwa wingi ndani yako na Roho Mtakatifu ataenda kuchochea ile karama ya kwenda kujifunza neno la Mungu kwa ajili ya utukufu wake. Vipindi vitakavyofuata nitaendelea mbele. Sasa nitachukua kuanza kuchambua lile Agano la Kale ambayo tumesema Biblia imegawanyika katika makundi makubwa mawili, Agano la Kale na Agano Jipya. Sasa tutaanza kuchambua agano moja moja kwamba mule ndani kuna vitabu vingapi na yamkini nani ameandika nini na nani ameandika nini na kimeandikwa kwa wakati gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nikushukuru kwa wasaa ambao umeuchukua, usiache kukaa pamoja nasi, endelea kushiriki mafundisho haya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Basi tushukuru Bwana Yesu Mungu wetu wa mbinguni, na kushukuru Bwana, asante kwa ajili ya somo hili Jehova ambalo umeliachilia kwa watoto wako kuweza kujifunza Biblia na kulielewa neno lako Bwana, ili wakapate kuyaishi maisha Jehova, ambayo yataleta utukufu na sifa kwako. Asante kwa ajili ya mtazamaji huyu, mbariki Bwana, familia yake, biashara yake, ajira yake Bwana, mashamba na vitu vyote ambavyo umempa, mke, mume na watoto Bwana, kwa ajili ya utukufu wako. Katika jina la Yesu Kristo naomba haya machache, nikiamini Bwana wewe umesikia na tunakwenda kujibu. Amen.